Soma hii taarifa Mheshimiwa Jaji, utaona kuna changamoto kwenye jamii, na sasa mwitikio ndio huko huko. Hizo kesi nyingi za mauaji, kuna kesi za mambo ya mirathi, masuala ya ubakaji, ni mambo ambayo na kesi za ardhi, mauaji na mirathi, ndio mambo ambayo yanaongoza kwenye taarifa hii, lakini ambayo yanaashiria kwamba kuna changamoto kwenye jamii ambayo inahitaji kuwa addressed. Na sisi tumelipokea kama alivyosema mwenzangu hapa, ni jambo ambalo inabidi tukalifanyia kazi sisi kama watu wanaodili na jamii, lakini kwa kushirikiana na wenzetu wengine wote, wenzetu wa sheria, wenzetu wa ndani na wengine, tujue what is actually happening kwenye jamii huko, ili pia tuweze kuliaddress vizuri. Preliminary inquiries zina suggest kwamba ni masuala ya ulevi, masuala ya migogoro ya ardhi ambayo ndio yanaelekea kwenye, yanaleta mambo ya mauaji. Hii changamoto inaonekana hapa Kagera ni kubwa zaidi, lakini kama alivyosema Profesa Mchome, inaonekana sio unique, ni kwenye ukanda. Amezungumzia pale Tabora hasa Kaliua, lakini tulienda Mpanda. Tulivyoenda Mpanda gerezani, kwenye gereza la Mpanda about 90% tulivyoenda wakati ule ya kesi ilikuwa ni za mauaji. Alafu interestingly au cha kushangaza, karibu wote ni wazee. Sasa haya ni mambo ambayo inabidi tuingie kwenye jamii tujue nini kinatokea.
Katiba na Sheria kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii imeshaanza kufanyia kazi eneo hilo kumap hii prison population ambayo tunayo sasa hivi, ili tusaidie kuelewa kwa undani zaidi, kwa sababu adhabu ni adhabu, zikishatolewa sawa, lakini kuelewa ile criminological aspects za hawa watu kwamba ni kwa nini kwenye mikoa fulani tunapata mauaji sana, labda kesi za ubakaji labda sana. Kwa mfano ukipita Tabora, halmashauri ya Kaliua inaongoza Tabora nzima, na watu walioko kule magerezani ukiuliza Kaliua, uliza Kaliua. Sasa pale ina maana kuna changamoto fulani katika hilo, na huku pia inawezekana tatizo hilo la ulevi, inawezekana ni tatizo, inawezekana ni tatizo la uhamiaji labda pia katika watu wanavyo interact na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hili kulikuwa kuna program ambayo tulishaianzisha wizarani ambayo hatujaifikisha tu mwisho, lakini nadhani kati ya mikoa ambayo tutaifanyia case study probably ni kama mikoa kama hii ili kuweza kupata picha kamili.